Naitwa Joseph Asamba nikiwa spika wa Bunge la Mwananchi Kenya. Naenda moja kwa moja hadi masuala ya Waluhya na masuala ya Western Kenya. Mimi ni mzaliwa wa Kakamega County, Ikolomani constituency. Nimelelewa Kakamega, nimesomea Kakamega na mimi naelewa masuala ya Waluhya. Nataka kuambia Waluhya namna hii. Kingpin na kiongozi ya Waluhya ambao tunajua ambaye anaendelea anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Wachana hii maneno mengine watu wanawaletea hapa na pale. Kwa sababu gani nasema namna hiyo? Hizi vitu mnaona hapa sijui tawe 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 after tawe, mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna. Hiyo ni sarakasi, hiyo ni utoto, hiyo tunaitanga wana, shabana. Lakini masuala ya serious, masuala ya uongozi wa taifa letu la Kenya, because tunaposema kwamba tunataka kiongozi, tunaangalia yule kiongozi ambaye anaweza pewa mamlaka na alinde nchi, sio mtu ambaye kukimbia kimbia hapa na pale. Musalia Mudavadi is a diplomat. Musalia Mudavadi ni mtu amekaa kwa siasa na amekaa kwa serikali, anaelewa nini anaweza fanya kwa nchi. Musalia Mudavadi is not a tribalist. Musalia Mudavadi sio mtu ambaye anaweza kupiga siasa za matusi. Huyo ni mtu ambaye anaelewa nchi itakani ikuwe wapi na nchi inatoka wapi. Kwa hiyo mimi nataka niambie Waluhya namna hii. Wachana hizi sarakasi za vijana, hawa vijana wakati wao bado itafika tu, tutafika hapo. Lakini wakati wao bado. Unajua saa hii hakuna kabila ambalo liko na bahati sana saa hii kama Waluhya na Wakalenjin saa hii. In the previous 5 years, Wajaluo na Wakikuyu ndio walikuanga na bahati kwa sababu ulikuwa unapata Wajaluo kuna umbwa zao za kubweka. Ulikuwa unapata Junet Mohamed anaongea pande hii, John Mbadi na anapiga pande hii. Wakina Otieno Kajwang' wanapiga pande hii. Wakati huo Raila amenyamaza tu, alikuwa na watu wake wa kubweka. Na pande hii unapata Uhuru Kenyatta alikuwa na watu wake. Alikuwa na kina Kimani Ichung'wah, alikuwa na kina Nyoro, alikuwa na kina Moses Kuria na wengine. Hivyo ndio walikuwa wanapigana. Saa hii hakuna umbwa za kubweka Nyanza. Saa hii hakuna umbwa za kubweka Central. Umbwa za kubweka zimebaki Western na Rift Valley. Rift Valley unaangalia Cherargei yako pale anabweka. Oscar Sudi yako hapa. Murkomen ako pale. Na wana always akina Cheruiyot always they are protecting their leader. They are protecting William Ruto. Ukienda Western tuko na umbwa mingi za kubweka. Kuna Sifuna, kuna Natembeya, kuna Didmus Barasa, tuko na Khalwale na wengine wengi ambao wako pale ambao wana protect leader. Kwa hiyo nini nataka niambie hawa viongozi wetu ambao wanasema sijui unajua Sifuna na Natembeya wanaleta confusion Western Kenya. Sasa walianza na Tawe, tukakimbia Tawe, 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 Tawe. Sasa all of a sudden hata mwaka mmoja haijaisha wameingia sasa, mimi ni Sifuna, mimi ni Sifuna. Saa hii hata hawavai t-shirt za mimi ni Sifuna. Sasa ina expire, utaona tena wamepick mtu mwingine. Na kwa nini hii confusion inapatikana Western? Kwa sababu kingpin wa Western ni mmoja tu, Musalia Mudavadi. Ana uwezo kuja kuwa kingpin wa Western hata udanganywe namna gani, hata uwekewe mikono namna gani, mpaka huyo aseme ameretire siasa ama ameondokea uongozi, ndio sasa wewe ukuje useme kwamba wewe ni kingpin ya Waluhya. Lakini kwa sasa nataka ni advise George Natembeya. Na unajua watu wa Trans Nzoia na Bungoma mnatuletea shida nyinyi. Nyinyi ndio watu mna confuse Western Region. Kakamega watu wametulia. Busia watu wametulia. Vihiga wametulia. Lakini Trans Nzoia na Bungoma ndio hizi confusion zinaanzianga tu. Tawe ilianzia huko. Wamekoni wakachanganya watu. Sasa sasa unapata mtu anakuambia mimi niko Tawe na pia mimi niko Sifuna. Tangu lini mtu akawa mara mbili? Simama mahali pamoja penye sisi tumesimama kwamba tuna support Musalia Mudavadi akiwa ndani ya William Samoei Arap Ruto, serikali ya two term. Wacha niwaambie viongozi Waluhya, there is only one shortcut kufikia uongozi. Saa hii Edwin Sifuna, saa hii hata kama utachaguliwa kama deputy president, for instance, uchaguliwe kama deputy president, ule mtu ambao unaenda ku deputize anaenda miaka 10. So akiingia 2027 utamdeputize mpaka 2037. Ndio sasa upate nafasi ya kusimama upresident. Na pale wakina Ndindi Nyoro watakuwa pale wamejipanga. Wakina hii Ichung'wah hii watakuwa pale wamejipanga. Wewe utapenyea wapi? Lakini William Ruto ako tu pale miaka 5 peke yake. Only 5 years. Aondokee hii mambo ya uongozi tupate nafasi. Na sisi walio tukijiunga pamoja vizuri, hii uongozi ni yetu. Lakini na hii confusion ambayo naona hii uongozi inaenda kututoka. Inatakikana Edwin Sifuna, George Natembeya, wakina Hamisi, Caleb Amisi na hao viongozi wengine wa Western mkuje pamoja mtengeneze chama and then muende mjiunge na President William Ruto. Mufanye kazi na Ruto kwa hii miaka 5. Mkishafanya kazi na Ruto miaka 5, akishaingia 2027, 2028 wekeni weight yenu nyuma ya Musalia Mudavadi wote na mseme ya kwamba huyu ndio mtu tunataka aingie after William Ruto. Hiyo mkiweka Waluhya wote pamoja nyuma ya Musalia Mudavadi kwa usaidizi wenu nyinyi, Musalia Mudavadi anaenda kwa president. Waluhya tunaenda kuongoza 2032. Tuache kudharauliana ati unadharau sijui nini na nini.
Hakuna kitu ambayo mnaweza tuambia Musalia Mudavadi hajafanya. Maendeleo ambayo iko Western kwa saa hii, hakuna maendeleo ambayo haijapitia kwa mikono za Musalia Mudavadi. Enda Kakamega saa hii level 6 hospital inajengwa. Courtesy of Musalia Mudavadi. Angalia barabara ambazo zinajengwa Western, courtesy of Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi amerevive cane farming under the government of William Samoei Ruto. Cane farming saa hii ukuaji wa miwa inaendelea Western vizuri kabisa. Kidudu Stadium in Vihiga inajengwa. Mnataka Musalia Mudavadi afanye nini ndio mjue kwamba anaweza fanya kazi? Unajua watu wamezoea kwamba lazima usimame juu ya gari uambie watu, "Oh, mimi nitafanya hii, mimi nilifanya hiyo, mimi ndio nimefanya hii." Musalia Mudavadi hana hiyo. Musalia Mudavadi yeye anasukuma maendeleo yake ifanyike. After that yeye mwenyewe anakaa nyuu chini, vitu zinafanyika tu. Huyu Sifuna muulize, tangu akwe kiongozi amefanyia nini watu wa Western? Amefanyia nini wa Kenya? Ulizeni hata Natembeya amefanya nini? Hawa viongozi wanapigia Mudavadi kelele, watu waambie wamefanya nini? Eugene Wamalwa amekaa kwa serikali miaka 10. Hakuna kitu anaweza onyesha wa Western aseme kwamba mimi nilifanya hii. So kina Eugene, nyamazeni, kaeni chini, mnyamaze, mtulie, muone wenye serikali inaraniwa. Asanteni sana.